Ya ayuha alladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Allah anauliza swali, enyi mlioamini, mimi na wewe tunauliza, ma lakum, mna nini? Idha qila lakum, mnapoambiwa infiru fi sabilillah, tokeni kwa ajili ya kuieneza dini, isimamieni dini, itekelezeni majukumu yake, isomesheni kwa watu, inusuruni, mnusuruni mtume. Kwa nini mnapoambiwa hivyo, thaqaltum ila al-ard, mnajipa uzito, hamtaki kutoka, hamtaki kuitumikia dini, hamtaki kuifanyia kazi. Mbona mnajitia mna kazi, kila mmoja yuko busy na dunia yake, na tukimuuliza hebu tuonyeshe kiasi gani hiyo dunia umeipata, hana chochote. Araditum bilhayati dunya min al-akhirah. Suala lingine, hivi mmeridhika nyinyi na maisha ya dunia kwamba mmeyapata ya akhira hamna haja nayo? Fama matau lhayati dunya fi lakhirati illa qalil. Basi tunakujulisheni kama mmeghafilika au mnafanya maksudi, mmeng'ang'ania maisha ya dunia kuliko ya akhira, kwamba hayo maisha ya akhira tunayokujulisheni kwamba ndiyo maisha yenye thamani, maisha ya dunia hayana thamani yoyote. Nitakupa mfano. Wewe sasa hivi una miaka 40 kwa uchache. Tukikusimamisha hapa tukwambie hebu toa historia yako ya miaka 40, hazizidi hata dakika 5. Mimi nilizaliwa mwaka 1900 kadha, nikasoma shule fulani, nikapelekwa primary mwaka fulani, baada ya miaka 7 nikaingia secondary school, baadaye nikaingia form 6, baadaye nikamaliza nikaajiriwa, baadaye nikaja nikaoa, nimezaa watoto watatu, mmoja akapita kafa, Mungu amrehemu, baadaye nikafutwa kazi, na sasa hivi nishakuwa mtu mzima, nimeretire na miaka 45. Dakika 5 hazijafika ushamaliza historia yako. Hayo ndo maisha ya mtu anavyoishi. Wakiulizwa siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu, kam labithtum, mmekaa miaka mingapi huko? Allah anasema wa yauma taqumu saatu yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa. Anasema tulikaa saa moja tu. Mtu alikaa zaidi ya karne katika dunia, anasema ilikuwa saa moja tu. Ndo thamani ya maisha ya dunia tunayorogana kwa ajili yake, tunadhulumiana kwa ajili yake, tunafanyiana fitna kwa ajili yake, tunakwenda mbio mpaka tunamsahau Mungu wetu kwa ajili yake. Thamani yake hiyo, kama utajieleza hapa dakika 5 ni nyingi, utakuwa umemaliza historia. Huwezi kuelezea historia yako ya miaka 40 kwa miaka 40 mfano wake. Thamani yake ndogo. Fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil illa tanfiru yu'adhibkum adhaban alima. Anasema sasa Mwenyezi Mungu anatoa onyo, msipoisimamia dini ya Mwenyezi Mungu mkatoka kuinusuru, atakupeni adhabu kali. Na si dharura adhabu tuone mikwaju inashuka kutoka mbinguni tunacharazwa nayo. Watu wengi hawataki kumwelewa Mwenyezi Mungu. Mungu akisema adhabu, watu wanaona mbona mpaka sasa hivi hatujaadhibiwa? Haya maisha tunayoishi ni adhabu ndogo hii. Idha wajada alghidhaa la yajidu alghita, mtu akipata chakula hapati nguo ya kujifunika baridi usiku. Wa idha wajada alghidhaa la yajidu alkisa, akipata nguo ya kujifunika hapati nguo ya kuvaa. Wa idha wajada alkisa la yajidu dawa, akipata nguo ya kuvaa hapati dawa hospitali. Wa idha wajada dawa la yajidu unachokipata hiki utakosa hivi. Maisha ndo hayo, taabu mfululizo, dhiki kubwa. Nani ana furaha ya maisha hapa? Nini tumefanya sisi? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, hilo ndio jibu lake. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa. Mwenye kuipa mgongo dini yangu atakuwa na maisha ya dhiki, na tutamfufua siku ya Kiyama kipofu, haoni, atauliza kwa nini na duniani nilikuwa nikiona. Qala kadhalika, Allah hivyo hivyo, atatka ayatuna fanasitaha wakadhalika alyawma tunsa, aya zetu zilikuja ukajifanya hunazo habari, na sisi leo tunakutenga. Ndio ukaona Mtume miaka 23 anaeneza dini, anawafundisha watu imani, anaipigania dini, mastaraha.
Hakuna hata siku moja ambayo Mtume alistarehe, yani alipumzika. Weisome historia ya Mtume. Kama haya maneno tunayoyazungumza usadiki, tizama historia ya Mtume kuanzia mwaka wa 40 alipoambiwa na Jibril, anta rasulullah wa ana Jibril. Na Mtume alipokuwa katika gharu Hira usiku wa mwezi 27 siku ya Ramadhani, ameshaondoka kwa mke wake Bibi Khadija, anakaa pale katika pango la Hira muda wa siku 10, akiishiwa chakula anashuka, anaenda kuchukua kingine, anarudi tena, anakaa wiki. Siku miongoni mwa siku amekuja malaika, anasema kaja akamkumbatia, akambana. Kumbatio la kwanza ilikuwa ni la mapenzi. Mtume akashtuka, kiumbe huyu amepitaje sehemu ambayo mimi nimepita, mpaka kwanza nilale chini niokoe, manake kichwa changu kisigongane, sehemu ya dhiki. Amemsimamia mbele yake. Mtume akahofu, kisha akambana mbano wa pili kwa kumwambia iqra, soma. Mtume akasema ma ana biqari, mimi sisomi, sijui kusoma. Akamsogeshea, alikuwa na kitabu kiko katika dibaji, kiko katika kishali. Dibaji ni material ilikuwa very expensive, ndani yake kuna kitabu, kitabu chenyewe ndo Qur'an. Soma. Sema ana biqari, kambana mara yako, soma. Ma ana biqari, mara ya tatu soma. Akauliza wa madha aqra, nisome nini? Kaambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Akashuka Mtume kutoka pale kwa hofu kubwa, anakwenda wapi? Nyumbani. Nyumbani, naam, nyumbani kwake. Unajua sasa hivi hapa kama litatokea lolote, Mungu atustiri, kila mmoja atakimbilia kwao, kwake, kwa sababu mtu nyumbani kwake ndo mahala pa utulivu, ndo mahala pa kustarehe. Mtume alikimbilia, hakukimbilia kwa ami yake Abu Talib, na ndiye aliyemlea kutoka miaka 8 mpaka 40 alipofika akapewa utume. Hakukimbilia kwa rafiki yake Abu Bakar, alikimbilia kwa mke wake. Kisha akamwambia zammiluni, zammiluni, nifunikeni, nifunikeni. Bibi Khadija alikuwa hakima aqila, akamwambia hawin ala nafsik, pole pole, hakuna kitu chochote kibaya, nitakufunika. Akamfunika. Akamuuliza kuna nini? Akamwambia laqad khashitu ala nafsi, nimeona kiumbe sijawahi kukiona, nimeogopa labda kimenipata makuruhu chochote. Bi Khadija akamwambia wallahi la yukhzika Allahu abadan, Mungu hawezi kukutia adabu hivyo, hakuna ubaya wowote utakaokupata wewe Muhammad. Maneno haya nayapeleka moja kwa moja kwa mama zetu, wake zetu, dada zetu walioolewa, waangalie, wasome darsa ya vipi mtu anavyo handle na kutackle matatizo katika dunia ya mumewe anayoishi naye pale. Tizama vizuri Mtume Muhammad uunganishe na Bibi Khadija, alafu jiulize, Bibi Khadija na Mtume Muhammad ni yupi strong? Mwanamme na mwanamke, ni yupi mwenye nguvu na ushujaa? Jiulize wewe swali kwamba Mtume Muhammad kweli anaweza akashindwa na Bi Khadija kwa ushujaa na uvumilivu na uhodari na nguvu? Huyu ni mtume. Lakini Bibi Khadija alicontrol, akamwambia hawin, na kufunika, kalla la yukhzika Allahu abada, Mungu hatokufedhehesha. Kisha akamuhisabia baadhi ya mambo kwa confidence kabisa, innaka latasilu rahim, mume wangu wewe, tabia zako za kuunga koo, tasdiqul hadith, tabia zako za kusema ukweli, tahmilul kal, tabia zako za kuwasaidia watu mambo mazito, tuqri dhaif, tabia zako za kuwakongowea na kuwapokea wageni, wataksibu lmadum, tabia zako za kufanya mambo ambayo yote watu wanayafurahia katika misaada. Vipi baadaye Mungu akulipe kwa kukufedhehesha? Masani'ul ma'ruf taqi masari' su. Hadithi ya Mtume inasema mambo mazuri unapoyafanya yanakukinga na machafu na mabaya yanayokuwa attack. Ukidumu katika sala, Hutokufa siku moja wa ulevi uko katika mdomo wako. Mungu atakukinga na mambo mabaya mabaya, na mwisho wako utaondoka salama salmin katika hii dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatulia. Wallahi, ingekuwa mama zetu kwanza angeulizwa, si nilikwambia mimi usitoke usiku? Kwanza umeenda huko peke yako, mbona hujanichukua mimi? Nitajuaje kama ulikuwa kweli kwenye itikafu? Sasa limekupata balaa lako kwa mambo yako, kunakuja huku unalia zamiluni zamiluni. Angalia Mtume alivyopokewa. La yukhzika Allahu abada, tulia, Mungu hatokufedhesha. Au ingekuwa wengine ingeambia kuna nini, toba, mimi siwezi. Machozi yanamtoka, anazidisha msiba mwingine. Mimi nawaomba akina mama na wanawake wawe kama Bibi Khadija, kwa sababu haya ni mafunzo maalum. Mumeo anapotoka kazini amechoka, ana madeni, huyu anamdai mpaka nywele anadaiwa. Anapokuja pale mahmumi hivi na stress, basi usimuongezee na nyingine, mpe maneno ya kumfanya asahau yale maneno. Ndio mahala pake kupumzika. Shaqiyun man shaqiya fi baiti, anasema mtu mwovu ni yule ambaye hana furaha nyumbani kwake, yani ule ubaya wote hana mahali pa kuupeleka. Basi Bibi Khadija akamwambia baadaye, njoo taala nastashir, twende, kuna mahali nikupeleke. Alimpeleka wapi? Kwa bwana mmoja anaitwa Waraka ibn Nufal. Akamwambia isma min ibni akhi, kamsikilize mume wangu anakuambia habari hizi. Akasema madha raai, umeona nini Muhammad? Sema raaitu kadha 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 kadha. Waraka akasema takbir, Allahu akbar, hadha huwa namus alladhi kana yanzil ala Musa, huyo ni Jibril alikuwa akiteremka kuja kwa Nabii Musa. Anta nabiyu hadhihi lumma, anta nabiyu akhir zaman, we ni mtume, we ni mtume. Ya laitani fiha jadhaan, natamani siku utakapokuwepo katika siku hizo nitakuwa na mimi mwenye nguvu. Fa ansuruk, nikunusuru nasran muazzaran, nusra kubwa. Indama yukhrijuka qaumuk. Alitoa ahadi ya kuitetea dini Waraka ibn Nufal, anasema we utatolewa hapa, watakufukuza hapa katika nchi yako. Mtume akashtuka, awa mukhrijiyahum, watanitoa watanifukuza? Naambia naam. Kwa nini? Akasema naam, ma min ahadin jaa bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna mtu aliyewahi kuja na jambo kama hilo ulolileta dawa. Hakuna mtu aliyeleta mambo ya Mungu katika dunia yoyote ila alipigwa vita, na wewe unaleta hilo, utapigwa vita Muhammad, jiandae. Lakini mimi natamani siku hizo akikupiga vita kukutoa, natamani niwepo, maana nitakunusuru. Mimi nataka ufikirie dawa thamani yake na neno hili alilolisema Waraka ibn Nufal. Wakati Waraka alikufa, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaanza kufanya dawa ya kuwasilimisha watu, kwa sababu baada ya kuyasema haya Waraka ibn Nufal alikufa baada ya muda mchache, katika sehemu ya sira inayoitwa fatratun min alwahyi, pale mahali ambapo wahyi ulikatika mpaka Mtume akawa anatamani amuone tena Jibril, hamuoni, mpaka ikashuka wadhuha walaili idha saja ma wadda'aka, hakukutupa rabbuka wama qala. Za Mtume alidhani Mungu kishamtupa kishamuacha, kwa nini imekuja wahi mara moja tu? Labda nimekosea au nimefanya mahali madhambi, Mungu hataki tena kumleta malaika wake, kuna nini? Pale katika kipindi kile Waraka ibn Nufal alifariki. Msikilizeni Mtume anasema katika hadithi kumuhusu Waraka aliyetia nia ya kufanya da'wa ya kuitetea dini ya Mungu kwa kumnusuru Mtume. Msikilizeni Mtume anasema, sema la tasubbu Waraqata ibn Nufal, msimtukane Waraka ibn Nufal, falaqad raaituhu fil jannati lahu janna au jannatain, nimemuona peponi ana pepo moja au pepo mbili Mungu amempa. Kwani alifanyaje Waraka? Kuhiji hakuhiji, Maka huko hakwenda, na zaka hakutoa, nguzo zote za Kiislamu bado zilikuwa hazijatangazwa. Huyo mtume mwenyewe bado hajafanya dawa, yani kafa hata kabla Abubakari mtu wa kwanza au Bi Khadija kusilimu. Sasa kwa nini awe na pepo au pepo mbili? Zawadi ya kuweka nia, innamal a'mal binniyat, ile nia tu kwamba mi siku hizo wakija wakikutoa nitakunusuru.
Na kumnusuru mtume ndo kunusuru dini, kumnusuru mtume ndo kumnusuru Mungu, kumnusuru mtume ndo kutoka kwa ajili ya kuipeleka dini mbele. Sasa mtume usiseme hayupo, ni mnusuru nani? Inusuru dini yake kwa kuhifadhi kitabu chake, kuhifadhi hadithi zake, kuhifadhi Uislamu wenyewe usije ukatukanwa kila mahali. Usiwe wewe wa mwanzo kuuvunja Uislamu. Vipi unakuwa wa mwanzo kuuvunja Uislamu? Hujali, unaona kama wewe huhusiki pale. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuitetea dini pale iliposhuka sasa kauli yake Mwenyezi Mungu, wa andhir ashirataka alaqrabin, waonye watu wako wa karibu. Wazungu wanasema charity begins at home, sadaka huanzia nyumbani kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaumwa. Anaumwa nini Rasulullah? Ajui aanze vipi kuwaonya watu wake, mpaka maami zake na amati zake mashangazi zake wale wakawa wanakuja wanamkagua Mtume anaumwa, wanamuuliza unaumwa nini? Asema wallahi siumwi, lakini Mungu ameniambia niwaonye watu wangu. Kila mtu wangu ninayemuona, wengi wengine wanaabudu masanamu, wengine washirikina kadha, nitaanza vipi mimi naumwa na hayo? Akaambiwa sikiliza, wakusanye watu wote wa familia yako mahala pamoja, lakini usimuite Abu Lahab. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hivyo, akawaalika wote chakula watu, akawaambia nina maneno nataka kusema. Watu wameshakusanyika, Abu Jahali anaingia. Abu Lahab ami yake Mtume. Abu Lahab jina lake Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyuka kutaka kufanya sasa kile alichotumwa na Mola wake, dawa sasa anaanza hapo. Abu Lahab akasimama akamwambia, kabla an tatakallam, kabla ya kuzungumza ewe Muhammad, haulai a'mamuk, hawa ni maami zako, wa ammatik, na mashangazi zako. Intabih, angalia vizuri unachotaka kusema, usianze maneno yako ulioanza kusikia huko. Nimekusikia una mambo mapya mapya umeanza kuyaleta, sijui Mungu mmoja sijui nini. Hapa ukianza kuleta dini mpya hapa, i'lam anna laysa liqaumika taqa, fahamu kwamba watu wako hawana nguvu za kustahimili mashambulizi ya Waarabu wengine. Wa idha kunta ma anta alai, na ukiendelea kuwa na jambo ulilokuwa nalo wewe, Waarabu wengine wote watakuja kutupiga vita na tutakuacha peke yako. Maneno makali makali, mpaka Mtume hakusema kitu. Angalia subra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi dini aliitetea kwanza, sio kwa jazba. Hapa alikuwa anaweza akamwambia, mimi sinyamazi, mimi ndo mtume, we ukipenda usipende ndo hivyo hivyo. Lakini mtume kakaa kimya na muhadhara haukuendelea. Kaacha Abu Lahabi ndo sayyidul mawqif, akaambia jamani, idha ta'imtum wa aradtum al-insirafa fansarifu, mkishakula chakula mkitaka kuondoka ondokeni, leo tumefeli. Unajiuliza swali, hata mtume alikuwa akifeli katika mikakati yake? Yapo mengi kama hayo mtume alikuwa akifanya, yanafeli katika mikakati yake, kukuonyesha wewe kwamba panga mambo yako, ukifeli usiogope kufeli. Tunaambia fulani bwana alifanya jambo lakini alifeli, ni aibu hiyo? Sio aibu. Fanya, fungua kampuni, feli, filisika, fungua duka, feli, fungua nini, yote hayo wacha iingie katika curriculum vitae yako, CV yako, acha iingie, kwa sababu ni kitu cha kawaida katika maisha ya mwanadamu. Sijui naogopa kufeli, naogopa kuchekwa, sijui watanicheka watu. We ni nani kwani usichekwe? Alichekwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipigwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi, thamani ya kuitetea dini. Mi na wewe ni nani? Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofeli pale akarudi nyumbani, aache? Hakuacha, akapanga tena kwa mara ya pili, naomba nikuoneni nyote familia yangu. Wakakusanyika zaidi ya watu 45. Akasimama kabla Abu Lahab, siku hiyo hajaingia, akachelewa kidogo. Alipokuja nampata Mtume ameshasimama anaongea. Mtume anasemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi ahmaduhu wa asta'inuhu wa atawakkalu alayhi. Mara ya mwanzo watu wanayasikia maneno haya katika Jaziratul Arabia. Hajawahi mtu kusikia alhamdulillahi ahmaduhu wa asta'inuhu wa uminu bihi wa atawakkalu alayhi. Mtume anaanza, watu wakaona maneno gani haya, hatujawahi kusikia. Nini unatuambia Muhammad? Naambia naam.
Inni la rasulullahi ilaikum jamia wa ilaikum khasatan, mimi ni mtume wa Mungu kwenu nyinyi special, wa ila nnasi jamian, na kwa watu wote. Inna raida la yakdhibu ahla, kiongozi hawezi kuwaongopea watu wake kama yeye ni kiongozi. Mimi nakuambia ni kweli, wallahi latamutunna kama tanamun wala tub'athunna kama tastayqidhun wala tujzawunna bima ta'malun wa innahu la khairun abadan wa inna wala tujzawunna bisharri sharran wa bil khairi khairan wa innahu laljannatu abadan au lanarun abada. Mtume anawaambia wallahi, mtakufa kama mnavyolala, mtafufuliwa kama mnavyoamka, na mtalipwa kwa matendo yenu, na mtakwenda motoni milele kwa matendo yenu au mtakwenda peponi milele kwa matendo yenu. Mtume akamaliza kwa kusema, ya Abbas ammu nabii, ewe Abbasi ammi wa Mtume, anqidh nafsak minan nar, jiepushe na moto. Wa ya Hamza amma nabii, ewe Hamza ammi ya Mtume, anqidh nafsaka minan nar. Wa ya Fatima binti Muhammad, ewe Fatima binti yangu, anqidhi nafsaki minan nar. Kila mmoja akawa anamhutubia, anamlingania mmoja mmoja, okoa nafsi yako na moto. Alipomaliza Bwana Mtume akaondoka, akaanza na watu wake kwanza, baadaye akaanza na watu wengine kwa kuendelea na da'wa. Watu wa nyumbani kwake ameshamaliza, sasa anakwenda kwa watu wengi. Akapanda juu ya jabal inaitwa Safa, akanadi ya bani Adi, ya bani Hashim, ya bani Abdi Manaf. Watu wakajiuliza kuna nini leo Muhammad anaita? Watu wakamiminika kwenda kumsikiliza, na aliyekuwa na dharura alimtuma mtu mwakilishi, akamwambia idhhab litasma madha yaqulu sadiqul amin, nenda kasikilize anasema nini sadiqul amin. Hajawahi kutuita mkutano kama hivyo. Watu wamekusanyika mbele yake, Mtume akapanda juu ya jabali akazungumza maneno aliyotaka kuzungumza. Miongoni mwa alozungumza aliwaambia, inni la rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote mliokusanyika hapa. Anaendelea kuzungumza akawaambia, je, nikikuambieni nyuma ya jabali, idha akhbartukum anna waraa hadha aljabal jaishan yuridu an yughira alaykum hal antum musaddiqi, je, mtaniamini nikikwambieni nyuma ya jabali kuna jeshi litaka kukushambulieni? Wakasema la, hatuwezi kukuongopea, hatuwezi kukupinga Muhammad, ma jarabna alaika kadhiban, hatujawahi kukuambia muongo, we tumekujua kwamba ni sadiqul amin, ukituambia kuna jeshi hapo utakuamini. Basi anaambia inni nadhirun lakum baina yaday adhabin alim, mimi nakuonyeni adhabu kubwa inakuja ikiwa hamtonisikiliza. Abu Lahab akamkatiza tena, tabban laka ya Muhammad saira yaumik, umelaanika Muhammad, umefedheheka, umetukusanya hapa kutuambia maneno hayo ya upuzi. Watu wakaanza kuona ami yake ndo anayazungumza haya, mtu wake wa nyumbani, damu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo yake katika waja wake. Na tizama subra ya Bwana Mtume katika kueneza dini. Tabban laka ya Muhammad, akumwambia bal tabban laka anta ya Aba Lahab. Kimya, akatukana mpaka akamaliza. Mtume akashuka polepole akaenda nyumbani, hakurudisha tusi kwa tusi. Maana wengine ukiwapa kilo anakupa kilo mbili, lakini Mtume Muhammad kakaa kimya, akashuka zake nyumbani akaenda zake, bali anafikiria nitatumia vipi mbinu nyingine za kuwatoa hawa watu katika ukafiri kuwapeleka katika nuru. Mtume alikuwa halim, sabur, ana subra, hilm. Yote yanayomkuta hayo anajua dini hii kupelekwa mbele inahitaji hikma ya hali ya juu. Hakurudisha majibu, lakini tizama aliyemjibia ni nani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab. Yeye kanyanyua mkono mmoja akamwambia tabban laka ya Muhammad. Mwenyezi Mungu akamwambia tabbat yada abi lahabin wa Mwenyezi Mungu ameilani Abi Lahab, mikono yake miwili yote imehasirika, sio ule mmoja tu alionyanyua, na ule wengine ambao haukunyanyuliwa pia umelaaniwa.
Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haitomfaa mali yake, kwa sababu alichokuwa anakitetea zaidi mpaka anampinga mtume katika dini ni mali yake, kwa sababu anajua. Msifikiri ndugu zangu, yale masanamu 600 360 pale walikuwa wakiabudu tu, ile ilikuwa ni business, ni mikataba ile, wanaopita njia huko wanaofanya nini, mikataba maalum, mali. Kwa hiyo Mtume Muhammad kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ilikuwa na threat biashara ya watu wengine, akiwemo ami yake Abu Lahab. Alikuwa anahadid, yani zilikuwa mashakani biashara hizo. Kwa hiyo zile biashara wanazoziogopea zitaanguka, zikatajwa katika Qur'an, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, haitomfaa chochote mali yake wala alichokituma. Sayasla naran dhata lahab, ataingia motoni tena wenye kuwaka. Wa mraatuhu hamalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Ikasikika aya hizi zikawa zimehifadhiwa mpaka na watoto pale Makka, wakimwona Abu Lahab huyu anatokezea, wanamsomea tabbat yada abi lahabin wa tab, wao wanachukulia kama mchezo, maana aya zenyewe zimekwenda kama kimashairi mashairi. Wakimwona Ummu Jamil wa mraatuhu hamalat alhatab, mke wake, wakahisi vibaya kweli kweli watu wa nyumba hii, Abu Lahab na Ummu Jamil mke wake. Kwa nini? Kwa sababu walisimama kama kizingiti kwa ajili ya mtu mwenye kuitetea dini au kuieneza dini, Mtume Muhammad. Na unafikiri ni kwa nini Abu Lahab anatajwa katika Qur'an, hakutajwa Abu Jahal? Ni nani adui mkubwa wa mtume katika historia? Abu Lahab au Abu Jahal? Abu Jahal. Mpaka mtume kusema hadha firaunu hadhihi lumma, huyu ndo Firauni wa umma huu Muhammad. Sasa mbona hakuna sura inasema tabbat yada abi jahalin wa tab? Katajwa huyu kwa nini? Kwa sababu huyu ule ujasiri wa kwenda kumtukana mtume mbele za watu ule ilikuwa ni kitendo kiovu sana. Tena awali dawa, hatua ya mwanzo tu ya kutetea dini, anasimama tena mtu wa nyumbani kwako, maana watu watamwamini kwa sababu ni mtu wako. Sasa amesema lisilokuwepo au ametukana, basi amesimama anasema tabban laka ya Muhammad. Mwenyezi Mungu akamlipa kwa kumteremshia sura ambazo zinamlani na kumwapiza, zitasomwa mpaka siku ya Kiyama, zinaendelea. Imamu akiingia hapo anasoma tabbat yada abi lahabin wa tab, kwa siku ile moja tu. Fikiria mpaka leo kiasi gani analaaniwa na midomo ya Waislamu wote, wakati ni ami wa Mtume, baba mdogo tu, kwa sababu ya tendo alilolifanya lilikuwa ovu sana, baya mno. Unamtukana mtu mbele ya hadhara, mbele ya watu, watu wake. Na watu wengi hufanya mambo kama hayo, watukana watu mbele za watu, alafu wakiona wamezidiwa na lawama wanaenda nyumbani kwake, bwana, nimekuja naomba samahani, nimefanya makosa. Unaomba samahani ni yeye kwa siri, wakati wewe ulimtukana kwa dhahiri, itakuwaje? Unaweza ukawakusanya wale wale watu tena kwa mara pili ukaomba samahani mbele yao? Hichi kitendo kilichukiza sana mpaka akatajwa Abu Lahab, mpaka leo tunaendelea kumlani. Uislamu haujui nasaba wala haujui kabila wala haujui chochote, unajua matendo. Usiache ucha Mungu ukasema babangu alikuwa shekhe wa mji huu, nimerithi kilemba hichi kutoka kwake. Kama ami yake Mtume ndo Qurashi, huyu anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, na huyu ni Abu Lahab ibn Abdul Muttalib, yani Abdul Uzza ibn. Na kulikuwa kuna mapenzi makubwa sana. Sisi tunaambiwa katika historia Abu Lahab alimtuma Thuwaiba al-Aslamia. Mtume alipozaliwa akamwambia, idhhabi ya Thuwaiba, unasubiri nini? Amezaliwa mtoto wetu, nenda kamnyonyeshe, nenda kamtunze, uko huru, wewe si mtumwa tena. Ile furaha yake kamwacha mtumwa huru. Alikuwa hamchukii. Chuki ilikuja pale aliposema la ilaha illa Allah. Sio hilo tu, Utaiba na Utba ni watoto wawili wa Abu Lahab. Aliwaozesha Mtume Abu Lahab akisema waozeshwe Ruqayya na Ummu Kulthum, watoto wawili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliolewa na watoto wawili wa nani? Abu Lahab. Ni mkwe wake. Utamwozesha mtu humpendi? Utamwolea mtu huna mapenzi naye? Kitu gani kilichotia uhasama? Kutangaza dini.
Usione watu wengine wanakerwa na baadhi ya watu kusema baadhi ya vitu, kwa sababu yale maneno yao yana threat business zao na mambo yao wanayoyatenda, wanayoyafanya. Wanawapinga tu kwa sababu kile kikisikika na kuchukuliwa kama ndo system ya life kitaniharibia mimi katika mambo yangu mengine. Kwa hiyo twendeni hivi hivi tu. Mwizi akiiba msimkate mkono, mfungeni miezi 3, akirudi aje aibe tena. Zinaa ikiwa wenyewe wameelewana waacheni. Vitu kama hivyo ndo vinabarikiwa katika dunia, mambo yanakwenda. Sheria ya Mungu hawataki, uso ukabadilika, akawafuata. Wamekaa pale katika Hijri Ismail, mmoja mmoja. Abu Jahal shahatil wujuh, Mtume kamkamata hizo ile kupu, shahatil wujuh, uso mkorofi huu, shahatil wujuh, nyuso korofi hizi, shahatil wujuh. Ya mashara Quraish, msidhani nimekuja kuleta upole katika dunia, nimekuja kuchinja. Mtume anawaambia jitukum bidhabh, kama hamtomsikiliza Mungu takuchinjeni. Kauli hii iliwarudisha nyuma. Muhammad, tusikitikie, si ni watu wako. Unajua mtu mnyonge anapokuwa umemfikisha ukutani, sasa anapoamua kurudi na nguvu atakaye, mambo yakienda hivi tutaharibikiwa, twendeni. Wakaamka siku ya pili, wakamfuata Mtume, wanamuona anasali. Maana baada ya kupewa utume Mtume alifundishwa swala na Jibril na udhu kabla sala, rakaa 2 asubuhi, rakaa 2 jioni, ikawa ndo sala zinavyosaliwa kabla ajenda Isra na Mi'raj, kufaradhishiwa sala. Basi wakasema twendeni, wakamuona Mtume anazunguka Alkaba tena, wakaenda wakampata. Siku hiyo walimpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipigwa jamani, sallu alaihi. Niulize mimi na wewe na mwingine, wapi tulikwenda tukapigwa kwa ajili ya kufanya dawa? Sheikh Muhammad Haji, wewe ushawahi kupigwa na watu kwa sababu umeenda kufanya dawa? Nani aliwahi kwenda akafanya dawa mawai akapigwa? Hakuna, isipokuwa siku hizi za karibuni unaweza ukasikia picha kama hizo, lakini zina sababu zake mbalimbali na masale. Lakini dai huwezi kwenda mahali watu watakuona unazungumza, labda kikubwa kama hawatakutukana watakuacha uzungumze peke yake, pigwi. Isipokuwa kesi nadra nadra. Mtume alipigwa mbele ya Alkaaba, akapigwa magumi na mababe yote ya Kikureishi iko pale, mikafiri ile. Mtume sala salam anamuona binti yake Fatima, mtoto wa kike, anakuja, babangu babangu. Afanye nini mtoto wa kike mbele ya miraba minne ya watu? Mpaka alipokuja Saidina Abu Bakar akawaambia, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mnamuua mtu kwa sababu kasema Mungu wangu ni Allah. Neno hili mkilitafuta kwenye historia mtakuta sababu walikuwa wanampiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini ilimkalifu kupigwa, lakini akirudi kule nyumbani alikuwa na mke bora, Bibi Khadija, anamwambia imdhi bi amri rabbik wa ana saatawalla tarbiyat al-awlad, kafanye kazi, mimi hapa nitalea watoto na nitakufanyia wewe upate utulivu wa kazi hizi. Mtume hakulisahau hilo kwa Bibi Khadija mpaka amekufa, na ndio maana Mtume kaishi robo karne na Bibi Khadija, hakuoa mke mwingine zaidi yake, kwa sababu alikuwa anajua ni nani Khadija. Tena alikuwa akikasirika mno anaposikia mmoja katika wake zake eti kamtaja Khadija kwa ubaya. Bali mtashangaa, kuna wakati Mtume kalala na Bibi Aisha, kasikia mlango unagongwa, Bwana Mtume kaamka haraka, anajiuliza. Bibi Aisha anamuuliza, Malak, una nini? Akamwambia, ya Allah, kaanna hadha alqar'a qara Khadija, mtadhani anayegonga mlango ni Khadija. Khadija hapo kishakufa zamani. Niambie wewe, unapomtaja mkeo wa zamani mbele ya mke wako inakuwaje pale nyumbani? Nyumba inawaka moto. Ukosee jina tu umuite yeye yule badala yeye, inakuwa tabu. Talaka tatu zitatoka. Bibi Khadija ameshakufa bado anatajwa katika nyumba ile. Bibi Aisha namuuliza kwa nini? Anasema anayegonga mlango anagonga kwa staili kama alivyokuwa akigonga nani? Nani? Amuseme, mnaogopa. Bi Khadija.
Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua mlango. Kabla hajafungua akasema, Allahumma ij'alha Hala ukhta Khadija, ya Rabbi mjalie huyo alogonga ni Hala dada yake Khadija. Mtume akafungua mlango akampata ni Hala dada yake Khadija. Yani hata mgongo wa mlango anajua huyo mke wangu, kama siye basi ni mtu alikuwa karibu sana na yeye. Mapenzi ya aina gani? Love story ya Bwana Mtume na Bi Khadija ni arwa, sijui Juliet na Romeo. Hakuna katika ulimwengu aliandika historia ya kupenda, sababu walioana wakakaa katika zilali lislam kwa mapenzi makubwa, na akaishi Mtume miaka yote akikerwa na mmoja kati ya wake zake alikuwa akisema, aina Khadija, yuko wapi Khadija? Nyi mtampata wapi Khadija? Khadija alikuwa kadha kadha kadha, wakikereka, lakini Mtume anasema ukweli mpaka siku zake za mwisho. Wakati amekwenda Maka, anaulizwa utashukia nyumba gani? Anasema nyumba ipi nishuke? Watu wamechukua nyumba yangu, kila kitu changu, sina kitu, nitapiga hema mbele ya kaburi ya Khadija. Anakufa mtu bado anatajwa. Usifikirie anatajwa tu kwa sababu ya mambo ya kidunia. Alimnusuru Mtume katika dini, alitoa mali yake ikafanya kazi. Alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna. Yote haya anamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu yalitokea. Ndugu zangu Waislamu, katika suala la kueneza dini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafuatwa tena na Makuraishi. Walirealize kwamba tumefanya kosa sisi kumpiga yule mtu, na sasa akikaa atapata support kubwa, na akirudi kuja kutekeleza kisasi itakuwa balaa. Kwa hiyo tuwai tukaonane naye. Ikawa kitu kinaitwa mufawadhat. Ukisoma katika sira utapata mufawadhat baina Quraish wa baina nabii, yani negotiation kati ya mtume na Makuraish. Walilifanya hili baada ya kumpiga mtume, wakaona katika jambo la kumbembeleza ili yasiwe mambo makubwa kuliko yale, wakaenda wakamwambia Muhammad, tumekuja ujaji wetu sisi, sio kwamba tunakupinga sisi, sio kwamba hatutaki kuabudu Mungu mmoja, sisi sio kwamba hatuikubali dini yako, sisi tunataka kukufuata na sisi tunataka kuingia katika dini hii, lakini kitu kimoja tu ambacho sisi hatukitaki, usitukane miungu yetu. Sabbi alihatina tasfihi ahlamina, usitukane miungu yetu, wala usitukane wazee wetu ambao wamekufa katika shirki. Muhammad, tunachokitaka sisi tuelewane kati yetu sisi na wewe. Tuelewane vipi? Sasa sikiliza maelezo ambao wanatoa kwa Mtume. Mwabudu Mungu wetu siku moja, na sisi tutakuja kuabudu Mungu wako siku ya pili. Hakuna vita. Taati wa ta'bud alihatana wa nati yawman wa na'bud ilaha, moja yetu moja yako, hakuna vita hapo. Mtume akasema la, siwezi kwenda kuabudia masanamu niongeze shirki pamoja na tauhid, itakuwaje? Wakamwambia basi, ubud rabbana yawman wa na'bud ilahaka usbu'an, sisi tutakuja kuabudu wiki nzima, wewe siku moja tu njoo abudu Mungu wetu. Mtume akakataa mpaka mwisho, akamwambia basi tukupe mwaka mzima tunamwabudu Mungu wako, lakini katika huo mwaka mzima angalau wewe uje siku moja tu uabudu Mungu wetu. Ikashuka aya, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, sura nzima hiyo, la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Zikashuka aya hizi, Mtume akaondoka. Wakarudi tena kwa kumtuma bwana mmoja anaitwa Utba ibn Rabia, wanamwambia mimi ndo mwenye akili, wacheni nikaongee na Muhammad, pengine atanisikiliza. Wakaenda wakamkuta Mtume amekaa. Utba akaja akamfuata, akamwambia yabna akhi, e mwana wa ndugu yangu, umekuja na jambo ambalo watu wote hawakubaliani nalo. Safahta ahlamana sababta alihatina, umewatukana miungu wetu, umewafanya wazee wetu hawana akili wote.
Umefarikisha baina ya mtu na mkewe, mambo mengi umetufanyia. Man yasbir ala hadha ya Muhammad, nani atasubiri juu ya haya yote ya Muhammad? Sasa nakupa mambo, a'rid laka umuran la'allaka taqbalha, kuna mambo nataka nikupe, pengine utakubali hayo tupumzike. Nini nipe, unataka nini? Anamwambia in kunta turidu malan jama'na laka al-amwal, kama unataka hela tutakusanyia, tutafanyia mchango tukupe, hata takuna akthara minna malan, mpaka uwe na mali kuliko sote. Wa in kunta turidu jahan sawadnak, kama unataka ukubwa tutakufanya mkubwa. La naqta'u al-amra dunak, hatutoamua jambo mpaka tukukonsult wewe. Wa in kunta turidu mulkan malaknak, kama unataka ufalme tutakupa. Wa in kana hadha alladhi yatika ri'yan, na kama hutaki lolote katika hayo, huyo anayekusumbua ni shetani, una jini wewe linakusumbua. Jamaana laka alatibaa hatta nudawik, tutakuletea daktari atakuponya, lakini usitusumbue huko mitaani kwa kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sema unataka nini? Mtume akamuuliza, awaqad faraghta ya Abal Walid, umemaliza? Tazama subra ya Mtume mpaka maneno yote aliyoyasema huyu bwana, maneno hayana thamani. Hakumwambia Mtume usizungumze upuzi hapa, mimi ni mtume, nimepewa kitabu na wahi, sikiliza wahi unatoka mdomoni. La, kamwambia nina mambo nataka nikuambie. Kamwambia niambie. Akamhesabia yote ya upuzi, lakini mtume amekaa anasikiliza upuzi mpaka mwisho. Amemuuliza aw qad faragh, umemaliza? Kama kuna mengine pia lete, niko tayari kuyasikiliza. Mtume, ndugu zangu, masahaba, ulimwengu waliosikia watu kwa kuchukua dawa ni watu wakubwa wamepita. Tukimzungumzia Mtume na Abu Bakar na Saidna Uthman na Saidna Umar na Saidna Ali, hawa ni watu ambao thamani yao imepanda kwa sababu ya dawa na kuitetea dini. Pale pale Mtume akamwambia, kama umemaliza sasa nisikilize na mimi. Akaweka mikono yake nyuma hivi, akaegemea hivi, anamsikiliza Mtume. Mtume akasema, bismillahir rahmanir rahim, hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. Mtume anakwenda tu, hiyo ni sura inaitwa Suratu Fussilat, na Waarabu wanasikia tafsiri yake hapo, kila kitu wanakifahamu, mpaka akafika mahali Mtume akasema fa in a'radu faqul andhartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud, wakikataa hao waambie na kuonyeni na ukelele wa adhabu utakaotokezea juu ya vichwa vyenu kama ulivyowapata watu wa Ad na Thamud. Wanajua historia. Akanyanyuka Utba akaenda akamziba Mtume mdomo, akamwambia basi basi Muhammad, anshadtuka Allah warahim, na kuomba usije ukaitisha adhabu hizo. Ametetemeka. Mtume akamwambia wacha na mimi nimalize, nimekuacha wewe ukamaliza. Akaendelea Mtume mpaka akamwambia wa yauma yuhsharu a'da'u llahi ila an-nari fahum yuzaun hatta idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un. Mpaka mwisho akasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Mpaka mwisho wa sijda, maana sura hii na sijda mwisho wake. Wakasujudu, Mtume akasujudu, akaondoka Utba ibn Rabi'a Abul Walid anarudi kwa watu wake waliomtuma kwa negotiation. Amefika uso umebadilika, Wanasema hakuja na uso alioondokea hapa, kipi kimejiri? Wakamuuliza, malladhi waraak, kuna nini nyuma yako? Yani una habari gani? Akasema inna warai, nyuma yangu mimi, laqad sami'tu min Muhammadin kalaman ma sami'tu mithlahu qat, nimesikia maneno sijawahi kuyasikia kwa Muhammad. Maneno gani? Akawambia, wallahi la yakunanna liqaulihi hadha nabaun adhim, maneno niliyoyasikia kutoka kwake yatakuwa na siri na habari kubwa. Atiuni, na kuombeni mlionituma mimi, na mimi ndo mwenye akili, na kuombeni nisikilizeni. Khallu bainahu wa baina qawli, mwacheni Muhammad aendeleze dini yake, mwacheni Muhammad wala msimwingilie. Faatazilu, nyie msisilimu, lakini mwacheni hili jambo analolizungumzia hili. Waarabu wengine watasikia huko, wakija wakimpiga vita, akiuawa Muhammad faqad kufitumu, nyie mshastarehe. Wa in intasara alaihim, akija akishinda yeye Muhammad, mwacheni. Famulkuhu mulkukum wa izzuhu izzukum, ufalme wake utakuwa wenu, utukufu wake utakuwa wenu, nyote mtabenefit na ufalme wake Muhammad. Mwacheni Muhammad. Wale wakamwambia sahiraka bilisanihi biqauli Muhammad, kisha kuroga wewe, umekuja hapa usharogwa, kwisha habari yako. Huyu mtu sisi tunajua ni mchawi, ameshakuroga. Mimi ninamwambia siko kurogwa. Laqad sami'tu kalamahu laysa bisihr wa laysa bishi'r wa laysa bilkahana, si uchawi, sio mashairi, wala sio ukuhani. Qur'ani ya Muhammad ambayo sisi tunaidharau, waliathirika nayo makafiri. Sikwambii sisi tunaoswali khamsu salawat hatuathiriki, bali Abu Jahl na wenzake wawili walikuwa kila usiku wakienda dirishani kwa Mtume wanasikiliza Qur'ani inavyosomwa na Mtume wakati wa swala ya tahajjud usiku, wanaona utamu kuisikiliza Qur'ani inavyosomwa. Mwisho wanaona kila mmoja ametulia, anaulizana, vipi wewe umekuja kusikiliza Qur'an? Na mbona wewe umekuja? Na mbona wewe umekuja? Mwisho wanaweka ahadi, wanaambia bwana, kesho tusirudi, kwa sababu tukirudi hapa watu wengine wakisikia huko itakuwa balaa kubwa. Wanaondoka, wanaweka ahadi kwamba tusirudi kesho. Siku ya pili wanarudi, wote wanarudi, wanasikiliza, wanaondoka, wanaapa kwamba hatutorudi tena. Siku ya tatu wanarudi. Nini wanarudia? Utamu wa Qur'an, halawatul Qur'an. Watukufu wa Islam, mazungumzo ya da'wa hayeshi, lakini moja katika mambo ambayo tunapaswa kujipamba nayo tukiwa tunaitetea dini ya Kiislamu ni kujipamba na subra na hikma. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, ita watu katika dini ya Mungu kwa kutumia hekima na maneno mazuri. Wajadilhum billati hiya ahsan, na hata ukijadiliana na watu jadiliana nao kwa uzuri na hekima. Masahaba wote walikuwa wamejipamba na hikma na subra. Siku moja Saidina Ali aliulizwa na bwana mmoja Fedhuli, alikuja kwa Ali ibn Abi Talib akamwambia, we Ali, una matatizo. Masahaba waliondoka wote katika utawala, Abu Bakar na Umar, hatukusikia balaa kama hizi kutokea utawale wewe, fujo mtindo mmoja, vurugu kila mahali, watu wanakatana shingo tu, we una matatizo Ali. Saidina Ali akamwambia sawa, unajua kwa nini wakati wa Saidina Abubakar na Umar hakukuwa na matatizo? Akamwambia kwa sababu raia wa Abubakar na Umar ni mimi na mfano wangu, mimi Ali na mfano wangu ndo walikuwa raia wa nani? Abubakar na Umar. Raia wangu mimi ni wewe Fedhuli na mfano wako wengine. Lazima kutakuwa na matatizo. Mwenyezi Mungu atusalim salama, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.
Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida ya mihadhara hii huwa tunampa fursa shekhe kujibu maswali matatu kwa mtu ambaye hajafahamu au anataka kuelezewa zaidi kuhusiana na mada inayopita. Kwa hiyo inshallah, kabla hatujasali hapa, tunakaribisha maswali matatu leo katika mada inshallah tumchange ili tupate kupata zaidi inshallah. Warahmatullahi wabarakatuh.
Msanii ameacha mziki na alhamdulillah, huyo msanii namuona yupo leo katika darasa hii. Kwa hivyo inshallah kheri, na sisi tunamuombea dua, kama kaacha kama tulivyosikia, basi leo moja kwa moja aendelee, yupo msikitini, haina haja ya kumtaja jina. Swala langu ni kama ifuatavyo, kuwa umezungumza kuhusu kunusuru Uislamu. Sasa hivi kuna watu ambao wanakuja kutaka kubomoa Uislamu na wengine mpaka wanafikia stage ya wanawake kujiita mitume. Sasa kujiita mtume. Sasa Al-Akh Sheikh Othman Maalim, unatuambia nini kuhusiana na swala kama hili juu ya hawa watu ambao wanakuja kubomoa Uislamu na kudai kwamba wao ni mitume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa mwisho?
Ishakuwa kafiri. Hukumu ya Kiislamu, huyu mtu kama ni Muislamu ni murtad, ameshakuwa kafir, damu yake ni halali. Kama kuna sheria ya Kiislamu, huyu anachukuliwa anakatwa kichwa kama alivyofanywa Musailimatul Kadhab alivyodai utume wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akapigwa vita na Abu Bakr Siddiq. Hivi vita viliitwa Ghazwul Murtadin, na akauawa baadaye Musailima al-Kadhab. Kwa hiyo mtume ni mwisho wa mitume wote. Qur'ani inasema ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Muhammad hakuwa baba wa mtu yoyote katika watoto wenu, lakini ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa manabii. Rasul, nabii, kuna vitu viwili vimetumiwa hapa, rasul na nabii. Ili uwe rasul lazima kwanza utapitia katika stage inayoitwa nabii. Na tofauti kati ya hivi vitu viwili, nabii inawezekana kajiwa tu na Jibril, kapata unubua kutoka kwa Allah, lakini hakuamrishwa kueleza au hakupewa sheria. Pengine anafuata sheria ya mtume aliyekuwepo kabla. Hakutumwa yeye kuieneza wala hakutumwa na sheria mpya. Sana manabii ni wengi. Mwenyezi Mungu katuma zaidi ya 100,024,000 nabii, yani 124,000 nabii. Ndani ya hao ndo kuna 313 wanaitwa rasul. Sasa rasul anakuwa na cheo kikubwa zaidi kuliko nani? Nabii. Lakini huwezi kufikia cheo cha unabii cha urasul mpaka kwanza uanze nabii. Sasa mtume wakati yuko katika ghari Hira, pale aliposhukiwa na Jibril akateremshiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, tayari hapa alikuwa ashakuwa nani? Nabii, lakini bado alikuwa hajawa nani? Rasul, kwa sababu hajaambiwa ifanya kazi hii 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 hii, lakini alikuwa ashashukiwa na malaika, shatumwa kutoka kwa Allah aje ampe habari kutoka kwake. Hapo tayari nubuwa. Lakini wakati alipoambiwa ya ayyuhal muddathir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir, katika aya nyingine wa andhir ashirataka alaqrabin, katika aya nyingine fasda bima tu'mar. Hizi aya zote zilimfanya mtume sasa akawa ni nani? Ni rasul. Kwa hiyo kila rasul ni nabii, lakini sio kila nabii ni rasul. Kwa hiyo nubuwa ni aamu min arrisala na risala ni akhasu min an-nubuwa. Kwa hiyo ukiwa wewe ni khatamun nabiyin, umekuwa khatamun nabiyin wal mursalin, hakuna tena atakayekuja, kwa sababu ikiwa hakuna tena manabii ni mbabi au la rasul, atatokea wapi tena? Yule mdogo ambaye bado hajafikia cheo cha rasul, naambia ndo mwisho, hakuna tena. Wewe utasemaje atakuja rasul, haji tena nabii? Na mpaka uanze unabii alafu uende urasul. Sasa aliposema Mwenyezi Mungu wa khataman nabiyin, alisema hakuna tena mtu atakayekuja akawa mtume baada ya nani? Mtume Muhammad, kwa sababu atakuwa ameshakuwa mwisho wa manabii. Sasa huyo mtu anayekuja akisema Mungu kasema mwisho wa manabii, hakusema mwisho wa marasuli, tunakuambia bado wewe ndo hufahamu. Na hii ndo inaitwa ghabaa. Kama kitu hujui uliza. Mimi nimewahi kuona hiyo CD ya huyo bibi anayejiita Salama, ambaye hana salama yoyote, anaposema yeye ni mtume. Hiyo tofauti kati ya nabii na rasul haijui. Hiyo Qur'ani yenyewe haijui kuisoma vyema.
Anashughulisha watu wengine. Kuna vitu vingine wala havina haja ya kuzungumzwa, vinafaa kuchukuliwa vikatupwa katika salatul muhmilat, dustbin pale, kwa sababu tunapoteza wakati wetu bure kuzungumzia vitu kama, lakini kwa sababu ndo swala limeulizwa, nubuwa na risala, hivi vyote hakuna tena baada ya mtume, kwa sababu hadithi ya mtume alisimama akasema wakati huo, ana al-khatamu au ana al-aqibu, katumia lugha hiyo, mimi ndio wa mwisho, fala nabiyya ba'di. Kila anaposema hakuna atakayetokezea anasema nubuwa, kwa sababu anajua akisema nabiyya ndio maana hakuna nabii wala rasul. Ana al-aqibu, mimi ndio wa mwisho. Mtume anasema fala nabiyya ba'di, hakuna mtume baada yangu mimi. Kwa hiyo bibi anataka kusema hapa mtume alikuwa kasahau yupo mmoja ataitwa Salama. Muhammad, ulikosea uliposema hakuna mtume baada yako, mimi ulinikosea, ulisahau yupo. Maneno hatari tena. Tena anasema hapana, kwa sababu nini? Yule alikuwa anasema mtume wa kiume, haikuzungumzwa mtume wa kike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ile hadithi yake, kamula minar rijali kathirun walam yakmul minan nisa'i siwa arba, wametimia wengi wanaume lakini wanawake hawakutimia isipokuwa wane tu. Akawataja Bibi Maryam, Bibi Asia, Bibi Khadija, Bibi Fatima. Kumbe mtume alikuwa kamsahau mwingine huko Unguja, atatokezea mboribori. Maneno haya yote ni hatari kweli kweli. Unamtuhumu mtume kwamba hajui chochote, anawasahau watu wengine bora ambao nao wamefika mpaka kuwa utume. Basi ingelikuwa utume labda tungewazungumzia hawa wanawake wa wane waliozungumziwa. Ni hatari. Kwa hiyo dini inavyoenezwa, haya mambo yote yatajitenga yenyewe. Mwenyezi Mungu atusalimie salama. Swali jingine
Assalamu alaikum. Jina Badru Adam. Niseme kidogo kwa sababu ulizungumza kuhusiana na swala ya kufikisha dawa. Pia ilikuwa tunaomba kwamba Sheikh Adam sasa hivi na pia sisi sote pamoja kwa pamoja tuna ndugu zetu Waislamu ambao wanaishi kwa upande mmoja, kwa upande mwingine, katika zamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitisha maiti ambayo kwa wana na swala ya dawa tungaliomba kupitia ujumbe wa dawa kuwapa nasiha, watu wafahamu, kwa sababu tukishamfikishia pabaya na anapotuitunga vile vile. Assalamu alaikum warahmatullahi.
lake Sheikh Badru Adam, insha Allah hili ni jambo zuri na kila kitu kinahitaji amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Na Mtume anasema man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, man lam yastati' fa bilisanihi, man lam yastati' fa biqalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Na tumewekewa misingi mingi yote hii kwa ajili ya kufanya da'wa na kubadilisha, kuondoa machafu na kuondoa yaliyokuwa hayafai katika majumba yetu, kwa sababu kitu chochote kibaya asije mtu akasema hii starehe yangu mimi, wewe inakuhusu nini? Mtu kama analewa hawezi kusema bwana, ulevi wangu nalewa pesa zangu mimi, wewe inakuhusu nini? Anakula unga, anafanya vitu vyovyote, hawezi kusema hii mimi yangu mimi nanunua kwa pesa zangu, wewe inakuhusu nini? Ile kwa hakika katika jamii inatuhusu sote, kwa sababu wewe unapolewa ukakaa pale barabarani kwa unamtukana kila anayepita, ulevi huo haukukuhusu wewe tena, umetuhusu sote. Ukalewa ukambaka mtoto ule wa jirani, pengine una maradhi ukamwambukiza, ule ulevi haukukuhusu wewe tena, umetuhusu sote katika jamii. Kwa hiyo jamii nzuri ni ile yenye kukanyana yale mabaya wanaoyaona wakakatazana. Na ukiona nyumba inawaka moto kule, usiseme ndo inawaka ile, chukua ndoo ya maji ukazime, kwa sababu baada ya muda ule moto utafika wapi? Nyumbani kwako wewe. Na hii ndo teamwork ya Uislamu. Sisi tumekuwa umma bora kwa sababu ya hii ya kuambizana kila wakati, na Mungu awabariki walioandaa mihadhara hii. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Yale yalikuwa mazuri tunaamrishana, mabaya tunakatazana. Kwa hiyo jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya ni jambo la muhimu, la lazima, la wajib, na kila siku napaswa Waislamu tuifanyie kazi aya hiyo. Na Mtume anasema wallahi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar au la tad'unna Allah fala yustajaba lakum. Wallahi mtaamrishana mema au kukatazana mabaya, lau si hivyo basi itafika wakati mtaomba dua zenu hazikubaliwi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo inshallah tumelisikia na tutaendelea kulifanyia kazi ili tufike mahala salama inshallah. Ama vipi kuhusu habari ya kufikisha mashekhe?
Ndio warithi wa mitume au ulama, kama anavyosema Mtume, al ulama warathatul anbiya. Na ni kazi ya mashekhe kutoa fatwa na ulama, lakini da'wa ni kazi ya watu wote Waislamu. Mashekhe ni kazi yao wao ulama tu kutoa fatwa, na sisi tunatoa fatwa kwa niaba yao na kwa sababu ni dharura, na yakitushinda tunawapelekea wale waliokuwa wametuzidi. Lakini sio haki ya kila mmoja, man habba wa dabba, lakini ni haki ya kila mmoja kufanya da'wa ili tuhakikishe sheria ya Mwenyezi Mungu inafanyiwa implementation, tatbiq. Basi kwanza ni kusoma, tuhamasishane kusoma, kwa sababu Mtume alipoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ilikuwa anaambiwa wakati wa miujiza umekwisha. Miujiza itakuja kwa mambo mengine tu, lakini maisha yenu yatahitajia zaidi education. Someni sheria, someni Qur'an, someni na maisha yenu yote yategemee Qur'an. Kwa hiyo hata kama sisi tunaona hakutekelezwi katika baadhi ya nchi au nchi zetu sheria ya kitabu na sunna, sheria ya dini, lakini sisi wenyewe tutekeleze sheria za dini katika nyoyo zetu. Yani tuishi kama Waislamu, tuishi kama watu ambao wana akida zao safi, tusiige maisha ya watu wengine, kwa sababu dini yetu ni dini ya ustaarabu, na kila kukicha tutakuwa, hili ni jambo la kwanza litakalowapelekea watu kujua dira tunakoelekea, na Qur'ani ndio mfumo mzima wa maisha ya watu. Na huko maskulini Qur'ani inasomeshwa, katika madrasa Qur'ani inasomeshwa, katika madaris Qur'ani inasomeshwa. Kitu kikubwa cha watu kuwapeleka, tusivamie baadhi ya vitu kijazba jazba. Kwanza tufike mahali tuwe na takhtit, ndio maana ya iqra. Maana kitu kikubwa ambacho kinatuharibia Waislamu, hatuna takhtit. Inawezekana tukafanya jambo zuri na likawa linakwenda vizuri na lina mitizamo mizuri, lakini wakaingia watu wengine ambao hawana subra wala hawana hikma,